Mwaka gani ulikuja Tanzania?
Nase ni story sijui ni funny ama ni story mbaya.
Fanya tu.
Nimekuja Tanzania, nakumbuka nimekuja sababu sijaanza muziki kitambo. Huo mwaka tu nikianza mwaka wa 2012 na elfu mbili kumi, elfu ngapi?
Maana 2012 hatujafika bado. 2010.
2013.
Okay.
Nimeeleza 2013.
Okay.
Nachanganya. Wakati nilikuja ile utu na passion na unajua na muziki, sababu nilikuwa ndio nimetoka nimemaliza shule. Kasema sasa nataka kuwa mwanamuziki, nataka kufanya hiki na hiki, lakini nilikuwa natafuta inspiration. So wakati nilikuja kuattend Fiesta. Na nimekuja Fiesta, kufika huku, nikakosa hadi tickets za VIP nini. Mimi mgeni Kenya. Nakumbuka ilikuwa sisahau, kuna place panaitwa Leaders Club.
Yes.
Nakumbuka?
Yeah.
Ilikuwa Leaders. Ilikuwa Leaders. Kuingia Leaders, sijua sijapata VIP, mtu wangu. Sijapata VIP. I say ni story mbaya, mbona unataka tuone?
Twende twende tu.
Nikiwa leader, nakuja na sijajua kuhesabu pesa ya Kitanzania sana.
Ya Kitanzania.
Nikakuja mlangoni, nikalipa. Lakini pale kwa kulipa kuna vurugu. Kumbuka pale nimeanza kuwa msanii, nimezoea VIP Kenya. Kwa hivyo hapa sasa nakuja kama shabiki. Hakuna mtu anayenijua nini, nimejaribu connection, nipate ticket, sijawahi. Ama pass. Niliingia pale ilikuwa vurugu sababu kuna wale wauni pale nje wabishana, hawataki kulipa. Unaelewa ile kuna polisi anakuja anatoa watu mbio, wanaenda hivi, wanaenda hivi. Nikaonea show nje sababu nakumbuka niliona Diamond akiperform. Huu mwaka Diamond ameperform na nguo ya jeshi. Mwaka gani?
Ile ilikuwa 2013, 13, 14.
14. 13, 14. Baada ya kumuona ameperform na jeshi, nikasema wacha nising'ang'ane kuingia sababu niling'ang'ana bado sijaweza kuingia na shaingia stage. So nikamwangalia kwa screens zile, nikarudi hoteli, nikalala, kesho yake nikarudi Kenya. Hiyo ndo mara yangu ya kwanza kukuja Tanzania.
Okay. Na ulikuwa umekuja Tanzania kwa ajili ya kumuona Diamond au ulikuja kufanya nini zaidi?
Ilikuwa ile tu nataka kujua muziki wa huku, unajua natamani pia kusoma muziki wa huku, unaelewa? Ile tu mgeni, uko passionate, unatamani unajua kurelate na watu wa nchi fulani, sababu unapenda muziki wao na unatamani siku moja ukuje kufanya kazi nao.
Okay.
Yeah, exactly ndio kitu ilikuwa imenileta.
Okay.
Lakini sasa sikuwa na namba yake, singemwambia. So mimi nikaonea show nje, hadi wa leo hajajua.
No.
Sijaiambia mtu hiyo story. Hata Wakenya wengi hawakujua.
Leo nimeona huko WCB, pengine hii story ulishamhadisia Diamond na aliipokeaje?
Bado.
Haijui.
Yaani bado.
Okay.
Bado. So ilikuwa, so for me kama saizi niko hapa nimefanya ngoma na Rayvanny inaitwa Nikumbushe. Na kwangu naweza sema nimeifanya kwa roho moja sababu ningependa pia unajua Watanzania wajue nini niko nacho ndani yangu, unaelewa. So hivyo kwangu ni one of the realest songs ambazo nimefanya.